Katika mwendelezo wa kukusogezea taarifa kuhusiana na mzozo kati ya Russia na Ukraine, taarifa ambayo tumeipata ni kwamba Rais wa Russia Vladimir Putin ametishia kutuma makombora mengine ya masafa ya kati maarufu kama Intermediate Ballistic Missile nchini Ukraine iwapo Ukraine ikiendelea kuishambulia Russia kwa kutumia makombora ya mataifa ya Magharibi. Makombora hayo aliyoyapachika jina la Oreshnik yalitumika wiki moja iliyopita wakati Russia ilipojibu mapigo kwa Ukraine kufuatia mashambulizi mfululizo ya vikosi vya Volodymyr Zelenskyy nchini Russia. Zelenskyy alimchukiza zaidi Putin baada ya kuishambulia Russia kwa kutumia makombora yanayotengenezwa nchini Marekani ya ATACMS na yale ya Storm Shadow yanayotengenezwa nchini Uingereza. Akizungumza na waandishi wa habari, Vladimir Putin amesema makombora ya Oreshnik hayawezi kuzuiwa na mfumo wowote wa ulinzi wa anga, hivyo Ukraine isijaribu kufanya jaribio lolote kila lile la kuishambulia Russia. Namnukuu, "Hatutoachana na matumizi ya Oreshnik dhidi ya vikosi vya Ukraine. Tutaendelea kuishambulia miundombinu ya viwanda vya Ukraine na majengo yanayotumiwa na mamlaka kufanya maamuzi, ikiwemo yaliyopo mji mkuu wa Kyiv," amesema Rais Vladimir Putin alipozungumza na vyombo vya habari nchini Kazakhstan. Huku akiisifu kombora hilo, Rais Putin amesema uzito wa athari zake hautofautiani sana na madhara yanayoweza kusababishwa na kombora la nyuklia iwapo likipigwa kwa mara kadhaa sehemu moja, japo alisema makombora hayo hayajavalishwa vichwa vya nyuklia. Namnukuu, "Kishindo chake linapotua ardhini halitofautiani na kishindo kinachosikika pale kimondo kinapodondoka na kupiga ardhini," amesema rais huyo. Wakati Rais Vladimir Putin akitoa kauli hiyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy ameishutumu Russia kwa kuchochea vita hiyo ambayo anadai inazidi kuleta madhara kwa raia nchini Ukraine. Katika kauli yake Rais wa Russia alisema kurushwa kwa makombora hayo kunalenga kujibu mapigo kwenye makombora yaliyorushwa na Ukraine nchini Russia wiki moja iliyopita. Pamoja na Russia kudai kwamba Oreshnik haiwezi kuzuiwa na mfumo wowote wa ulinzi wa anga, mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema kauli ya Rais Vladimir Putin ni ya kusadikika, kwani mifumo ya ulinzi wa anga la nchi hiyo ilizuia baadhi ya makombora hayo na kwamba endapo isingezuia makombora baadhi, basi huenda madhara yangekuwa makubwa zaidi. Namnukuu Podolyak anasema, "Putin haelewi mifumo ya ulinzi ya kijeshi. Yeye ni mtu ambaye analetewa tu taarifa kwa kutumia katuni, jinsi ambavyo makombora yanapaa na namna ambavyo hakuna mtu anayeweza kuyazuia. Alishawahi kusema vivyo hivyo huko nyuma kuhusiana na kombora lao walioliita jina la Kinzhal," amesema Podolyak. Mwisho wa kunukuu. Podolyak pia amesema hakukuwa na kitu kinachoitwa Oreshnik, badala yake makombora yaliyotumiwa na Russia kuishambulia Ukraine wiki moja iliyopita ilikuwa ni aina ya makombora ya nyuklia ambayo yameboreshwa vichwa vyake. Namnukuu, "Huyo Putin amekuja na jina lake tu la Oreshnik, wala hakuna hicho kitu kinachoitwa Oreshnik," amesisitiza Podolyak. Mwisho wa kunukuu. Mbali na hilo, Podolyak ameituhumu Russia kwa kuchochea vitisho nchini Ukraine sambamba na kusababisha ving'ora vilivyosababisha kuahirishwa kwa vikao vya bunge nchini humo siku ya Ijumaa iliyopita. Vyombo vya habari nchini Russia vimekuwa vikihubiri kuhusiana na kombora hilo la Oreshnik na kudai kwamba kurushwa kwake ni mafanikio katika majaribio ya teknolojia ya utengenezaji wa silaha nchini Russia. Putin alipoulizwa iwapo ni kweli ataishambulia Kyiv tena kwa kutumia kombora la Oreshnik, amejibu kwa kusema katika ulimwengu wa sasa kila jambo linafanyika kama utani, lakini pia hakuna jambo linaloshindikana kufanyika wakati wowote. Rais Putin anahofiwa kuendeleza mashambulizi dhidi ya Ukraine katika kipindi hiki ambacho rais mteule wa Marekani Donald Trump anaendelea kutengeneza safu yake ya uongozi kabla ya kuingia rasmi ikulu ya Marekani Januari 20 mwakani. Pia anatarajia kutumia dirisha litakalofunguliwa na Donald Trump katika mzozo huo kujinufaisha, hususan kushinikiza Ukraine kukubali maeneo yaliyotwaliwa kutoka Ukraine kubaki chini ya usimamizi wa Russia. Wakati huo pia amesema alishtushwa na jaribio la kumuua Russia rais wa Donald Trump ambalo lilifanyika zaidi ya mara moja nchini humo wakati wa kampeni za urais wa taifa hilo. Namnukuu Rais Putin anasema, kwa mtazamo wangu, Rais Trump hayuko salama sasa hivi. Hata hivyo, kuna matukio mengi sana yametokea kwenye historia ya siasa za Marekani, lakini natambua kwamba Trump ana akili sana na anajua namna ya kushughulika nazo. Mwisho wa kunukuu, Amesema Rais Vladimir Putin, rais wa Russia. Kwa mujibu wa Rais Putin, uamuzi wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS kuishambulia Russia ni uamuzi ambao unalenga kufanya mazungumzo ya Trump na Russia kuwa magumu zaidi ama kufungua mlango wa mazungumzo kufikia mwafaka wa mzozo huo. Hicho ndicho alichokisema Rais Vladimir Putin kuhusiana na mzozo huo na majibu ya Volodymyr Zelenskyy wa Ukraine kuhusiana na mzozo huo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.